Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja na adhkari tano. Tumekuja na adhkari tano ambazo hizi kama mtu watadumu nazo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kila yaumi, basi hatopata dhiki katika maisha yake. Narudia, ukidumu na adhkari hizi tano asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hautapata dhiki katika maisha yako. Siku zote sisi tunapata shida, misukosuko na nini, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakawa hawana istighfari, wakawa mambo ya Mungu wako nayo mbali kabisa, mtu akawa hana ibada. Hii inapelekea mtu kuishi katika maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Lakini ziko njia ambazo tumeelekezwa na wako maswahaba walipata dhiki, walipata shida, wakaenda kumuuliza Mtume kutokana na hali zao, alafu Mtume akawaelekeza kwa hali hii fanya hiki, kwa hali hii fanya hiki, kwa hali hii fanya hiki. Lakini leo sisi bahati mbaya tumejitenga na habari kama hizo, tumejitenga na misingi kama hiyo, ndio maana hali zetu, maisha yetu yamekuwa magumu sana. Sasa leo nataka nikuelekeze ndugu yangu adhkari hizi tano, tena nyepesi wala sio ngumu. Dumu nazo hizi asubuhi, dumu nazo hizi jioni, basi utaona faida yake na utaona manufaa yake. Hizi adhkari tano kama ukidumu nazo, wallahi hutokuwa na maisha ya shida, hutokuwa na maisha ya shida. Yani ikifikia wakati mpaka ile kula yako ikawa ya dhiki, yani ikafikia wakati mpaka kusomesha ukawa unashindwa, ikafikia wakati mpaka kodi ile ya nyumba inakushinda. Huu ni mtihani shekhe. Dumu na haya adhkari hizi ambazo nitakwenda kukueleza, zishike na dumu nazo, alafu utaona manufaa na faida yake. Zenyewe ziko tano, ziko tano ambazo nakwenda kukuelekeza muda si mrefu. Ziko tano, zikamate hizi tano, zishike na nenda kazifanyie kazi. Kwa hiyo kwa muda huu sasa, andaa karatasi yako, andaa peni yako. Nataka tuingie moja kwa moja ili nianze kukuelekeza moja baada nyingine, moja baada nyingine, ili uzichukue, alafu baada ya hapo wewe uende ukazifanyie kazi. Na imani tayari umeshaandaa peni na karatasi, ushaandaa peni na karatasi. Twende tukaangalie sasa ya kwanza kabisa. Ya kwanza hii ni hadithi ya Aba Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Aba Huraira, Mwenyezi Mungu amwenye radhi. Na huyu ndio sahaba wa kwanza aliyepokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad, zaidi ya 5,000 zimejaa kwenye kifua cha Abu Huraira, ambaye jina lake halisi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Huyu bwana kaipokea hadithi hii, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu mwenye radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, idha qala rajulu, pindi atakaposema mtu, narudia, pindi atakaposema mtu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bila yuhyi wa yumitu hapo haipo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, yani mtu huyo akasema neno hili kwa siku mara 100. Mambo gani mtu huyo ananufaika nayo? Yasikiliza kwa makini sana ndugu yangu katika imani. Mambo gani mtu huyu anakwenda kunufaika nayo mwenye kuyasema maneno haya mara 100? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu, Mwenyezi Mungu anamlipa kana kwamba mtu huyu ameacha huru watumwa 10. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo, anamwandikia thawabu kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Kwa bahati mbaya sisi tunaoishi katika hizi nchi ambazo hazina watumwa au hatukuwahi kuona misingi ya watumwa, basi huwa hatujui uzito wake na wala hatujui thamani yake.
Lakini wale ambao walioishi katika miaka hiyo wanajua uzito wa utumwa, wanajua thamani yake na uzito wake. Kwa hiyo jambo la kwanza, analipwa mtu huyu kana kwamba kaacha watumwa huru 10. Jambo la pili, mtu huyu anaandikiwa mema 100. Yaani ukisema tu maneno hayo unaandikiwa mema 100. La pili. La tatu, anafutiwa mtu huyo dhambi 100. Mema 100 anaandikiwa na anafutiwa dhambi 100. Jambo la nne na la mwisho, mtu huyo anapata hirzi, anapata kinga ya Mwenyezi Mungu, yani kinga dhidi ya shetani, kinga dhidi ya wachawi, kinga dhidi ya hasadi, kinga dhidi ya kijicho. Anapata kinga siku hiyo kuanzia ile asubuhi mpaka jioni yake. Na kama atayasema maneno hayo jioni, basi Mwenyezi Mungu anampatia kinga kutoka jioni ile mpaka asubuhi yake, kwa mtu tu mwenye kudumu na kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni ya kwanza Sheikh. Hebu angalia hizi faida zinazopatikana katika neno hili. Angalia malipo na faida zinazopatikana katika neno hili. Bimaana ukishapewa ulinzi wa Allah wa shetani, ukishapewa ulinzi wa mahasidi, ukishapewa na nini, tayari Mwenyezi Mungu ameshakufungulia Sheikh. Mtu huyu hatopata tabu tena kwa siku hiyo. Mtu huyu hatoyumba Sheikh, kwa sababu ana hirzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili ni kile kisa cha Mtume Muhammad. Siku moja ametoka nyumbani kwake akaenda msikitini kuswali, maana ile nyumba ya Mtume na msikiti kwa jirani. Ameswali subhi, alipotoka akamwacha mkewe naye katika msala anaswali swala subhi, ambaye ni mama Juwairia. Amerejea nyumbani tena, anamkuta mkewe yuko pale pale amekaa anafanya tasbihi zake. Mtume akatoka tena katika nyumbani kwake kwenda katika mambo mengine, akarudi tena katika muda wa dhuha. Muda wa dhuha ndugu yangu unaanza kwenye saa 1 kasoro kasoro hivi au 12:30 kitu kama hicho, jua linapochomoza pale, basi dakika 15 au 20 mbele, na inakwenda muda wa dhuha mpaka kwenye saa 5:30 6 kasorobo hivi. Kwa hiyo Mtume anarudi muda kama huo tena kwenye saa, tuseme kwenye saa 2 3 hivi, anamkuta mkewe yuko pale pale amekaa tena. Mtume alimshangaa sana, akashangazwa na jambo hilo. Kisha akamfundisha jambo, akasema mimi nataka nikufundishe maneno haya manne. Maneno haya manne ukiyasema, basi malipo yake yanafanana na wewe kukaa hapo masaa mawili, masaa matatu. Yaani malipo yake yanafanana na wewe umekaa ukaleta adhkari nyingi. Na hapa tuelewane kitu kimoja jamani, hizi adhkari zinapishana kwa ubora, zinapishana kwa malipo. Hizi adhkari unazoziona hizi, yani zinapishana kwa ubora na zinapishana kwa malipo. Akasema mimi nitakufundisha maneno manne ambayo haya ukiyasema haya manne basi yanafanana na wewe kukaa hapo muda mrefu masaa yote hayo, basi wewe haya manne tu uzito wake sawa na hayo. Mama tu Juwairia akamwambia, he, maneno gani hanifundishe? Akamwambia aseme maneno haya, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Maneno haya Mtume kafundisha mama yetu Juwairia yaseme, na si kwa Juwairia, hata mimi na wewe ukiamka asubuhi ukiyasema hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alafu ukaja ukasema na maneno haya, inakuwa konki. Yani hapo shekhe utakuwa unafyeka taka vyote vile. Hiyo ya pili hiyo katika adhkari yetu ya siku ya leo tano. Sasa hii ni ya pili. Hii ni ya pili. Ya tatu ni ule sahaba anaitwa Auf ibn Malik. Auf ibn Malik alimwendea Mtume Muhammad akamweleza, mimi na mwanangu wa kiume kapotea, yeye ndio alikuwa anatusaidia pale nyumbani kuhusu chakula, kuhusu nini. Kwa hiyo hali yetu imekuwa ni ngumu, hali yetu imekuwa ni mbaya. Basi Mtume akamfundisha maneno yule sahaba na akamwambia, wewe kaseme na mwambie mke wako vile vile awe anasema, anadumu na maneno hayo. Maneno yenyewe ni mepesi wala sio magumu. Alimwambia aseme la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ni sahaba ambaye kaenda kulalamika kwa Mtume kwamba hali yake ni ngumu. Yule kijana alikuwa anawasaidia akapotea, hayupo.
Hali yetu ni mbaya. Mtume akamwambia, wewe kamwambia na mke wako, dumuni na kusema maneno haya, la haula wala quwwata illa billah. Sikwambii ndugu yangu, ukachukua la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ukachukua na hii subhanallah wa bihamdi ala khalqi, alafu kaja ukasema na hili la ilaha illallah wahdahu la haula wala quwwata illa billah. Hii ni ya tatu katika zile adhkar tano. Sahaba akasema hayo na alhamdulillah Allah akafungua riziki zao. Ya nne ni hapa hii, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Istighfari kila mmoja wetu anaelewa. Nabillahi Nuhu alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema kupitia kwa Nabillahi Nuhu alayhi salam, Nuhu aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kukubali toba, na mkimtaka msamaha yursilu alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, mkimtaka msamaha Mola wenu kwanza atawanyeshereni mvua yenye neema, mvua yenye baraka, mvua yenye rutuba. Lakini si hivyo tu, Mungu atakuzidishieni mali, watoto. Istighfar. Kwa hiyo hii ni istighfari ni ya nne, ni adhkari ya nne ambayo tumeeleza hapo. Ya mwisho ya tano ni kusema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia tena, hasbi Allahu alladhi hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizi ndugu yangu ni adhkari tano, ni adhkari tano muhimu sana, zikamate, zishike, na wallahi nakwambia hautapata dhiki katika maisha yako kama utadumu na kushika adhkari kama hizi. Ni muhimu sana kuwa nazo inshallah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asahihishe na afanye wepesi katika maisha yangu na maisha yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.